Mkurugenzi, tumeona benki ya NBC imetaja kampuni ya Mwananchi Communication kwamba wamejaribu kusaidia. Ni kitu gani ambacho kiliwavutia mpaka mkafikia hatua ya kutaka na ninyi muingize mkono wenu katika hiki ambacho kimefanyika na NBC?
Asante. Sisi kama kampuni, utakumbuka hivi karibuni tumezindua kauli mbiu yetu inayosema tunawezesha taifa. Sasa walichokifanya NBC ni ile ambayo unaweza kusema makampuni yanayofanya biashara yanapopata faida, ile faida baada ya kuipata yanaipata kutoka kwa wananchi, kutoka kwa wateja wao. Sasa inafanya nini? Makampuni yanafanya nini kuwarudishia wale wateja wao? Kwa NBC walichofanya ni kwamba wanachangisha pesa ili kusaidia matibabu ya wanawake kwenye saratani ya kizazi. Kwa hicho ni jambo zuri la kusaidia jamii mnayofanyia kazi ndani yao. Kwa sisi kama Mwananchi Communication tukaona tuwaunge mkono. Tumeunga mkono kwa kutangaza marathon hii, tumeunga mkono kwa kuandika habari ambazo zinahusiana na saratani ya kizazi, na tunaandika kupitia jarida letu la afya kwenye Mwananchi na kwenye Thecitizen Your Health. Tunalenga kuangalia tunaelezea vipi changamoto mbalimbali za kiafya. Kwa ushiriki wetu hapa tumeona ni kwamba NBC na sisi tunafanana katika nia ya kutaka kurudisha kwa wananchi, na kurudisha kuna njia nyingi. Tumechangisha pesa hapa, watu watakwenda kutibiwa. Tunaandika habari ambazo zinawapa ufahamu wananchi waweze sasa kwenda kutumia hizi fursa wakapime mapema, kwa sababu tumeambiwa hii saratani ukifanyiwa vipimo mapema inatibika. Kwa hiyo mchango wetu mkubwa unakuwa pale kwamba NBC wamekusanya pesa, lakini wanawafikiaje watu kuwapa taarifa haraka? Sisi tuna vyombo vya habari, Mwananchi, Thecitizen, Mwananchi Digital, tunapeleka huu ujumbe sasa kwa wananchi watumie hizi fursa kupima. Kwa hiyo kwa kuungana kwetu na makampuni mengine mnarudisha kwa wananchi kila ambacho mmepata faida labda, lakini sasa isiwe tu ni biashara, mnafanyaje kusaidia jamii inayowazunguka?
Mbali na kusaidia kuandika, lakini pia pamoja na kusaidia chochote ambacho umeweza kusaidia, tumeona wewe mwenyewe pamoja na kikosi chako umesafiri umbali mrefu, umeamua kuja hapa. Ni kitu gani ambacho unadhani umekuja kuongeza uzito hapa?
Kuongeza uzito ni kuonyesha kwamba hatufanyi tu kwa sababu ya ili mradi, lakini tunahakikisha kwamba kwa kuwepo kushiriki ni fursa pia ya kubadilishana mawazo. Kwa mfano, tumekuja hapa, nimekutana na viongozi wengine na wamenieleza wana mikakati yao mingine. Kwa hiyo tumejadili, tukaona namna gani ambavyo na sisi tunaweza tukaendelea kushirikiana nao. Na kwa kuwepo hapa na NBC, wenzetu wa NBC, pia inaonyesha support yetu kwetu. Wanasema unaweza ukaitisha sherehe watu wakakuchangia pesa, alafu ukawa umeandaa vyakula, karamu imekolea, lakini watu wasije. Shughuli ni watu. Kwa mtu akikupa muda wako, nafikiri pia ni heshima kubwa. Kwa hiyo tuliona tuwepo wenyewe, tushiriki, tukimaanisha tunachokifikiria na tunachokisema.
Asante sana.
Asante.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.